Tena na moja kwa moja katika awamu yetu ya pili ya habari zetu hii leo jioni, ambapo maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Central mjini Kakamega wanawazuilia washukiwa wawili wa wizi wa kimabavu baada ya kupatikana na bidhaa zenye thamani ambazo zilipatikana ndani ya nyumba yao, huku video ya CCTV zikionyesha wengine akiwemo mwanafunzi wa darasa la 8 katika shule moja eneo bunge la Lurambi wakiendeleza wizi katika maboma, wakibomoa nyumba za wakazi eneo la Shikhambi viungani mwa mji wa Kakamega. Na mpisha mwanahabari wetu wa eneo hilo Dan Dunde na Bwayo na mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Ziliwanasa watu hawa wakiendeleza kubomoa milango na kuiba bidhaa za wakazi eneo la Shikhambi viungani mwa mji wa Kakamega. Kulingana na wakazi, wizi huu unaendelea huku wakilaumu maafisa wa polisi pamoja na mahakama kwa kuachilia washukiwa ambao hupatikana na stakabadhi za wizi, wakisema kuwa sasa watajichukulia sheria mikononi.
Na wale watu wamezoea kwenda kotini, wanashikiwa bond, wanatoka. Kama mmoja tunaweza confirm ya kwamba tulimshika mwaka uliopita na alienda kotini na akatoka. Tena sasa tumemshika kwa makosa kubwa sana. Sisi tunaomba judiciary na ma DPP waangalie mambo kama hii, watu kama wale waweze kuwanyima bond, sababu wamekuwa kero sana kwa sisi wanakijiji.
Kulingana na maafisa wa nyumba kumi eneo hili wakiongozwa na Ruben Otiende na mwenzake Alfred Amambia, wanasema wanapitia hali ngumu ya kupambana na wezi hao ambao pia wanatoa vitisho kwao mara kwa mara.
Na wale watu wamezoea kwenda kotini, wanashikiwa bond, wanatoka. Kama mmoja tunaweza confirm ya kwamba tulimshika mwaka uliopita na alienda kotini na akatoka. Tena sasa tumemshika kwa makosa kubwa sana. Sisi tunaomba judiciary na ma DPP waangalie mambo kama hii, watu kama wale waweze kuwanyima bond, sababu wamekuwa kero sana kwa sisi.
Mimi naomba serikali tafadhali mshike hawa watu na muwaweke ndani, kwa sababu raia vile wanaongea huku nje watachukua sheria mkono, na unajua sheria mkononi vile rais alisema mambo ni matatu. Ya kwanza muhame, ya pili jela, ya tatu binguni. Sasa wezi waamue wanataka gani kwa hizi vitu tatu.
Wanataka waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kuangazia maslahi yao kwa kuweka kwa mshahara jinsi walivyowekwa wazee wa vijiji, wakidai kuwa wao hufanya kazi nyingi na ya kuhatarisha.
Tungependa hata serikali iweze kutuangalia kwa mambo, hata itusaidia mambo ya stipend, sababu tunafanya kazi sana na wengine wetu wameanza kulegea sababu hakuna kitu, na wakilegea inamaanisha hali ya usalama itakuwa mbaya. So si tungependa tuweze kushirikiana na serikali ile mswada yenye walikuwa wamepeleka bungeni ya kuweza kuangalia mambo ya stipend ya mambo ya wazee wa mtaa. Na
pia wameapa kuangamiza wezi hao ikiwa wataachiliwa, kwani wanaendelea kutoa vitisho kwao.
Sisi tunaomba kama maafisa mmeshindwa na kazi, pia sisi kama raia mtuachie kazi, sisi tupambane na wezi. Sisi tukipatana na wezi, sisi tufanye ile mambo ya tatu yenye rais alisema binguni. Na sisi kupeleka mtu binguni si kazi mingi, ni kazi tu kidogo sisi tunaweza peleka, kwa sababu hao wakitupata pia sisi wanatupeleka binguni. Mambo ni matatu: waame Shikhambi ama waende jela, rais awapeleke jela wenyewe na mapolisi, ama sisi tukiamua kama sisi kama nyumba kumi, sisi tunawapeleka binguni direct, hakuna option.
Virumbi Primary penye tungependa maaskari ama afisa wa usalama wote watusaidie. Usalama inafaa ianze kwa wazazi.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka kijiji cha Shikhambi kilichoko viungani mwa mji wa Kakamega, naitwa Dan Ndunde.